Unamshauri nini msichana wa Kitanzania ambaye ndo anauaga mwaka huu? Unaona eh?
Ndio.
Wewe unamshauri nini? Kwa sababu kuna wengine labda ana majonzi, hajakwenda vacation.
Ndio.
Kuna mwingine hajafikia malengo yake. Kuna mwingine aliambiwa ataolewa na mchumba, hajaolewa. Kuna mwingine alitegemea atapata mtoto, hajapata mtoto.
Ndio. Ndio.
Wewe unamshauri nini?
Ndugu yangu, shoga yangu, rafiki yangu kipenzi, popote ulipo, kwanza naomba kabla hujaamua kujiingiza kwenye masikitiko na kusononeka kwa vitu ambavyo havina maana kwa muda mrefu au kwa future yako, angalia vitu viwili kwanza.
Bye.
Kwanza, hili jambo ambalo linaniliza sasa hivi, ndani ya miaka 5 ijayo litakuwa na maana kwenye maisha yangu? Kama halina, achana nalo. Angalia tena una arrange vipi vipaumbele vyako, utapangilia vipi vipaumbele, uangalie what matters first, uachane na the extras. Kingine, hebu amka, hebu shituka kwamba wewe hujaumbwa kusindikiza mtu mwingine kufikia malengo yake. You have so much potential, hasa hasa ukiwa binti wa kike. Kumbuka wewe ni pambo la dunia, lakini there's so much more to offer.
Potential ni nini kwa Kiswahili?
Potential ni kile ambacho unaweza potential ni
Na wasaidia wasikilizaji wetu ili waweze kuelewa. Unaongea mambo mazuri, lakini ni vizuri, yani unaongea vitu vizuri na ni vizuri kila mtu aelewe, na ndio maana naona nakuuliza.
Ndio. Naam. Okay.
Inawezekana mimi nimekuelewa, lakini ni kwa manufaa ya wasikilizaji. Potential ni nini?
Potential ni lile lengo ambalo kubwa kabisa ambalo umeitiwa. Ukishaamka ukashtuka ukasema, bwana, mimi kuanzia leo sitaki kusindikiza watu. Vacation baada ya miaka 5 haitamata. Focus kwenye kile ambacho kina paswa kukufanya wewe muda huu, ambacho kitakupa matokeo hata miaka 5 10 ijayo. Kwa sababu nisiwafiche, kwa dunia inavyoenda sasa hivi, na maandiko yameshasema na vitabu baadhi nilivyosoma vimeshatabiri kwamba miaka 10 ijayo, miaka 20, kama tunahisi sasa hivi maisha ni magumu, basi huko tunapokwenda ni yatakuwa magumu zaidi. Kwa hiyo ushutuke sasa hivi, tafuta kitu cha kufanya.